Moja kati ya mambo makubwa ambayo mashabiki wengi huwa wanayazungumzia ni ukaribu wa Diamond Platnumz na Zuchu. Kiujumla familia zao zimeonekana kwamba hazipo sawa kwa namna moja ama namna nyingine. Hayo ni maneno ya mashabiki huko mitandaoni. Sasa kwa moja kwa moja imekuwa ikisadikika ya kwamba wanawake wengi ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz wamekuwa wakionekana wakiwa karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Zuchu imeonekana haiko kama wanawake wa nyuma ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Tulikuwa tukiona jinsi ambavyo walikuwa wakicelebrate kwa pamoja, wakiwa na familia kwa pamoja na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa Zuchu hii imekuwa ni tofauti sana. Yeye haonekani kuwa na ukaribu sana na watu wa familia ya Diamond Platnumz, haswa dada zake Diamond Platnumz na baadhi ya ndugu zake, lakini pia hata mama mkwe pia ameonekana kama hayuko karibu sana na Zuchu kama vile ambavyo alivyokuwa karibu na kina Zari, Tanasha na wengineo. Sasa mgogoro huu ama sababu ya haya yote ni nini? So Zuchu ameweza kuingia live na kuzungumza mengi kuhusiana na haya na akaeleza jinsi ambavyo amekuwa akijiweka karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz, na akaeleza namna ambavyo watu wamekuwa wakichukulia vitu tofauti. Akaeleza maisha halisia ya ndani ya familia pamoja na ya nje ya familia. Mojawapo ya jambo kubwa ambalo Zuchu ameweza kuliongelea ni kusema kwamba yeye anachokizingatia zaidi ni kwamba anampenda Diamond Platnumz na tayari ameshakuwa mke wa mtu, kwamba anaamini Diamond mwenyewe kumpenda ni sababu tosha ambayo inafanya yeye kuendelea kuwa karibu naye. Mara nyingi huwa hazingatii vitu vingine ambavyo watu wanavizungumza ama ambavyo yeye binafsi anakuwa haoni kwake vina msingi zaidi. Jambo kubwa ambalo yeye amefuata kwa Diamond Platnumz ni kutengeneza familia, kuwa na watoto na maisha mengine yaendelee. Hayo mengine ni ya ziada tu, ni kama extra kwa upande wake. So maneno haya kwanza tu ya Zuchu yalianza kuacha midomo wazi mashabiki na watu wakaanza kuweka doubt kwamba kwa nini Zuchu hazungumze maneno haya. Pengine ni kweli hayo yanayosemwa mitandaoni kwamba Zuchu hayuko sawa na familia ya Diamond yanawezekana yakawa kweli, kwa sababu wambea mbalimbali wa Instagram akiwemo Mange Kimambi alishawahi kuzungumza haya pia na kuyagusia kwa kina zaidi kwa kusema kwamba Zuchu pamoja na upande wa kikeni kwa Diamond Platnumz kuna namna kama hawako sawa hivi, lakini watu waliyachukulia poa na wengine hawakuweza kuyatilia maanani sana. So kwa kauli hii ya Zuchu imeonekana kwamba kuna namna ambavyo vile vinavyosemwa vinawezekana vikawepo kweli, ama kama havipo basi vinakuja kama vile ambavyo huwa tunaelewa siku zote. So wewe unaamini nini katika hii live ya Zuchu na komenti zako ni zipi? Tuandikie hapo chini, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa kila siku kwa kusubscribe.